Huwa anasema tu nyepesi yani. Unajua huwezi kumsalimia mtu mzima ni aje? Kwa nini unakuja kumsalimia? Wewe mwenyewe unajishtukia. Kwa namsalimia mtu mzima mzee, nasema, "Oya mzee, mzee fulani ni aje?" Akili yako inakuwa labda yako timamu kidogo kwa sababu umevuka mipaka ya kawaida kabisa na hakuna mahali panasema dhambi. Ni kujua tu kwamba kwa nini uongee na huyo mtu hivyo? Kwa nini ukifika mahali unaongea na mtu mzima unavua kofia? Unavua kofia ya nini? Nani anayekwambia uvue? Ni kwa sababu kuna namna ambayo akili yako inajua hii hapa, yani naweza nikaongea na washikaji lakini kuna sehemu hapa lazima nisivuke. Sasa usipokuwa unajua mipaka ni ile inayoleta tabu, inayoleta shida. Wakati mwingine huwa tunapata tabu kwa maana ya unawakuta watu waenda kanisani ama ibadani wamevaa kofia.
Ndio.
Hakuna mahali ipo zuilika, lakini unajua unajuza tu hivi wewe una kofia ibadani ama kanisani ama unaenda kusali na uko na kofia, unawaza nini? Na mtu kabisa amezama yani au yuko kwenye ibada kabisa. Unajua kuna mambo ambayo unasema hili jambo kuna mpaka wake, labda kuna aina ya ibada, lakini na ibada ukiona umevaa kofia, wewe unakuwa huko serious. Ni mipaka nasema, nazungumzia habari ya mipaka ya nini? Ya kijamii.
Jamii.